Ahlan wa sahlan wa marhaban, mtazamaji popote ulipo, natumai alasiri yako inakuendea bomba siku hii ya Ijumaa, nikijaribu kukufahamisha tu baadhi ya taarifa ambazo tunazidi kukuendelea kwenye chumba chetu cha habari. Karibu kwa KurunziMashinani. Mimi ni Khalid Abdullahi na naomba tuandamane hadi tamati. Mtazamaji, taasisi za elimu ya kiufundi nchini zinatarajiwa kuzindua viwanda ambapo wanafunzi watapata ujuzi wa kazi ambao utawawezesha kupata ajira. Akizungumza katika chuo cha kiufundi cha Kabete, waziri wa elimu Julius Migos alisema Kenya imejiandaa kushindana kimataifa katika ukuzaji wa vipaji, uvumbuzi na suluhisho kwa utendaji. Wakati huo huo, katibu wa elimu wa kiufundi Esther Muoria amesema umewadia kuwa utafiti na uvumbuzi unaozinduliwa katika vyuo vya kiufundi kuboreshwa, kulindwa kwa manufaa ya viwanda vya humu nchini.
And with this approach, the government has created quality and sustainable jobs for the youth through strategic investments in the digital infrastructure, e-mobility, renewable energy, climate action, and other green growth initiatives, including the blue economy.
We have agreed as a department that the time for looking for industries out there where our young people are going to be trained has to come to an end. We have to establish the industries within our institution.